Viongozi wa dini nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika kuelimisha umma kuwa na maadili mema, jambo ambalo litasaidia kupunguza migogoro katika jamii. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mafunzo ya siku mbili kwa kamati za amani na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu, Kituo Jumuishi cha Masuala ya Familia, Irvin Mgeta, amesema kuwa kupitia mafunzo hayo anaamini kamati itapata muda wa kujifunza masuala mbalimbali ikiwemo majukumu ya mahakama katika kulinda amani ya nchi na sheria ya uendeshaji.
Jukumu hili mlilonalo ni zito na ni muhimu sana mkalitekeleza. Katika mafunzo haya, mada zifuatazo zitawasilishwa kwenu. Moja, majukumu ya mahakama katika kulinda amani ya nchi na sheria ya uendeshaji wa mahakama. Mbili, mpango mkakati wa mahakama na maboresho katika mahakama, mafanikio na changamoto. Tatu, biashara haramu ya utumwa wa kisasa, madawa ya kulevya na madhara yake kwa jamii. Nne, imani zenye misimamo mikali na athari katika jamii na utamaduni wa Kiafrika hasa Tanzania na ujio wa dini. Tano, uhusiano wa mihimili ya nchi na namna inavyofanya kazi na dhana ya serikali na utawala bora. Na mwisho, rushwa katika Tanzania na changamoto zake kwa mahakama.
Mufti wa Jamhuri ya Kenya Shekh Omary Aboubakari amesema kuwa ushirikiano wa viongozi wa dini utasaidia kupunguza na kuondosha madhara mbalimbali katika jamii kuhusu utendaji wa mahakama.
Mahakama zetu zinahitaji ushirikiano wa karibu na viongozi wa kidini ya mataifa yetu, kwa sababu ushirikiano huu utachangia pakubwa sana kuona ya kwamba maadili ya raia yanatengezeka na kuelekezeka kwa njia iliyo sahihi zaidi, ili kupunguza na kuondosha, japo sio kwa wingi, madhara mbalimbali ambayo kwamba wanajamii wanayahisi kwa kila uleo katika maisha yao.
Akizungumza kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Kanisa la Roma Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Padre Nicolaus Masamba amesema kuwa umoja huo utasaidia kufanya maamuzi kwa maslahi ya taifa.
Kwa kuwepo wa kamati hii, basi tutakuwa tunaridhiana na hasa pia kwa kukubali kuacha vipaumbele vyetu na kupokea vipaumbele vya wengine. Jambo la pili, tunakutakieni majadiliano mema katika hayo yote mtakayokuwa mkiyajadili leo. Tunatakia yawe mema, kiongezwa na Mungu na yalete tija katika mahusiano yetu.
Sasa sisi tusipokuwa na mshikamano mzuri, anayenufaika zaidi ni shetani kwa sisi tunaopenda kusali, lakini na wale wasiotutakia amani kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hili jambo ni jema.
Noel Lukanuga, Daily News Digital.